Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Malangwe Ali Mchungahela, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF. Uchaguzi wa klabu ya Yanga ulishaanza tayari tangu tulipotangaza tarehe 5, na fomu zilikuwa zianze kuchukuliwa tarehe 8 mpaka 13, lakini tarehe 8 hatukuweza kwa sababu tulikuwa na kikao na wajumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga na tukakubaliana baadhi ya masuala ya kufanya. Kwa hiyo fomu zikatoka tarehe 9, zimeanza kutoka jana. Kwa hiyo ukiangalia ratiba yetu ya uchaguzi, ile roadmap, tulikuwa tunaanza kutoa fomu tarehe 8 mpaka 13. Kwa hiyo tutakwenda, tumeanza 9, tutakwenda mpaka 14. Tuta squeeze siku moja kwenye activity nyingine, lakini uchaguzi utakuwa tarehe ile tuliyopanga. Hiyo namba moja. Namba mbili, wakati mchakato wa uchaguzi huu unaendelea, sisi tuna taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga wa kamati ya utendaji na baadhi ya wanachama wanataka kufrustrate mchakato mzima wa uchaguzi, na kesho Jumapili wanataka kuitisha kikao chao wakitaka kumtambua Bwana Yusuf Manji kama ndio mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Sasa kupitia fursa hii kwa waandishi wa habari, nataka tu kuwaonya kwamba wasithubutu kufanya kitu cha namna hiyo, na watakapofanya basi hatutakaa tukawaangalia na tukawachekea, tutawashughulikia wote. Mchakato umeshatangazwa, nafasi mwenyekiti iko wazi. Anayetaka mwenyekiti asipite mlango wa uani, asipite nyuma, aje achukue fomu, si kinyume na hapo, vinginevyo hatutakubali. Mtu yoyote ambaye ni kiongozi wa mpira mwenye madaraka ya namna yoyote akijaribu kufanya atashughulikiwa na taratibu za kimpira, ikiwemo kumpeleka kwenye kamati ya maadili. Hatutasita na wala tusilaumiane mbele ya safari. Basi hayo ndio nilikuwa nataka kuwajuza waandishi wa habari kwa siku ya leo.